Si salama sana kupitia changamoto mpaka unafikia hatua ya kudhani Mungu hayuko na wewe. Si salama. Nilikuwa katika kambi juma lililopita na nikawa na kundi kubwa la wanaita senior youths, na moja ya maswali niliyokuwa najadili nao katika juma lilikuwa hili: what do you feel? Unajisikiaje unapofikia hatua ambapo changamoto zimekuzingira mpaka unajisikia kabisa umepasuka pasuka ndani yako, hata wanaokuona wanaweza wasielewe, lakini wewe unajua ya kwamba hapa ulipofika ni kana kwamba Mungu amekuacha, ni kana kwamba dua zako hazisikiwi, ni kana kwamba Bwana hataki kukujibu, ni kana kwamba Bwana amekoma kutembea na wewe. Unajisikiaje? Je, unapenda kuomba wakati huo? It was like a unison. Na zaidi wa kike wakasema, no, don't feel like praying at that moment. Feels like empty, nothing. Nina habari njema kwako. Hata kwa Naomi, Mungu mkono wake haukumwacha. Hata wewe mkono wa Bwana haujakuacha. Yaani hata kama unadhani umechelewa kuolewa, umechelewa kuoa, umechelewa kufanikiwa katika biashara, umepata shida ya ndoa yako, una changamoto ya familia, una changamoto ya kielimu, una changamoto ya ajira, Bwana hajakuacha. He has never left you.